Bwana Yesu asifiwe. Katika makambi ya mwaka huu tunamshukuru Mungu, tumeletewa kipindi cha kufundisha unabii katika mwongozo tuliopewa, kijitabu hiki kilichoko hapa ambacho kimebeba mafundisho yote yanayofundishwa katika kambi. Na jana nilisema kwa muhtasari sana jinsi ambavyo Mungu amekuwa akijifunua katika vizazi mbalimbali na katika maagano mbalimbali, na maagano hayo tunayaona yakitimia na utabiri mbalimbali uliotolewa ukitimia kama ulivyopangwa. Na mimi ngoja nikwambie kati ya vitu vilivyoniimarisha kiimani, sababu kwa mtu aliyetoka katika dhehebu la Katoliki usipomfundisha unabii, na hiyo ndio siri, yaani Mkatoliki usipomfundisha unabii hawezi kuchomoka kwa miguu yake yote, lakini ukamfundisha unabii akauelewa, anatoka mzima mzima. Ni experience niliyokuwa nayo kwa maisha yangu binafsi, lakini pia kwa wale watu nilioshughulika nao nilipokuwa nikiwachunga watu wa namna hiyo, hususan nilipokuwa mchungaji wa maeneo ya Uchagani. Hata wale ambao walikuja nikiwa kule Rombo, kwaya ya Getsemane, kwaya ya Kaya na Familia na kwaya ya Edeni, waligundua hicho kitu. Na ndio maana tulikuwa tunalazimika pia pamoja na mahubiri kuwapa vipindi vya usiku vya unabii, na vilikuwa vikiwabariki sana. Kwa hiyo ili kanisa liwe imara, na kwa bahati mbaya tumezaliwa humu ndani ya hili kanisa, wengine tumelelewa humu mpaka tunazeekea humu, na mnaona mabadiliko yanavyokuja kwamba kadiri tunavyoendelea kwenda na kadiri teknolojia inavyokuja na mambo mengi ambayo mwenyekiti ameyasema hapa leo katika huduma yake, watu wameswitch kutoka kwenye kumtafuta Mungu kama anavyojifunua na tumeenda kumtafuta Mungu kwa mibaraka, kwamba unataka ukija hapa kanisani uambiwe utapata gari, utajengewa nyumba, utapata pesa. Na vingine navifanyia tathmini mwenyewe ninapokuwa nikitembea kwenye nyumba za watu. Ukifika tu kwenye nyumba ya mtu anaanza kukuambia, "Pastor, nina mradi wangu nimeuanzisha, naomba uombe ufanikiwe." Lakini ukikutana na mtu anayeanza kukwambia naomba utuombee familia yetu iongozwe kwa nguvu za Roho Mtakatifu, naomba utuombee ili kwamba Roho Mtakatifu awe ndio kiongozi wa hii familia, hutakutana naye. Halikadhalika ukienda kwa watoto utawasikia wanakuambia naomba uniombee nipasi mitihani yangu. Ukienda hapo kwa wale jamaa waliotoka hapa, hawa vijana, utasikia wanasema Pastor, naomba uniombee nipate kazi. Na wa kiume watakwambia mchumba, ila wa kike ukiona anainama chini ujue na yeye ombi lake ndio hilo hilo. Kwa hiyo ndio hali halisi ambayo tuko nayo. Lakini naomba kuwapa credit vijana wa Hedaru, nimewaona hapa mmefanya, na mchungaji aliniambia nitoe comment kidogo. Mimi comment yangu moja ni kwamba kwa kweli mko smart, ila huo smart tunaomba uanzie rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukawa ni usmart tu wa kusimama hapa, lakini in box kuna vitu vingine. Uanzie rohoni. Sasa ninawasihi kwa neema ya Bwana, hebu haya mliotufundisha muyaishi. Bwana Yesu asifiwe. La pili, njooni Simanjiro mtuamshe. Simanjiro ni kanda, alafu lile ni eneo jipya. Hamwezi kufanya kama walivyokuwa wanafanya watu wa mshitu. Mnakuja mkija msinilemee, wale ni Wamasai jamani. Muulizeni Pastor Ayubu alivyokuwa Simanjiro. Alienda mahali kuingiza ibada, Wamasai wakamwambia leo ni siku ya Sabato, huingizi ibada mpaka ukatuletee unga kwa sababu tumelala njaa.
Mchungaji akamwambia mke wake, baki hapa uendelee na shule ya Sabato. Akakimbia nyumbani kwa pikipiki, akaenda kufunga, akaugawa unga wa nyumbani, akaja nao, akawagawia makopo makopo, kisha ndio akaanza kuwahubiri. Alafu hao ndio ukija sasa kunitembelea wasema tuandalie chakula pasta na vitu vingine. Nitajitahidi kwa kiwango changu, lakini mje mkiwa mmejipanga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naweza nikafanya sehemu na ninyi mkafanya sehemu, ila ninaomba kama mlivyosimama hapa, njooni Simanjiro, tutawalaza. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkaja Ijumaa au mkaja Jumatano, mkaondoka Jumapili. Mtakuwa mmefanya jambo kubwa, mkawatembelea vijana wenzenu, mkawaamsha. Wapo lakini wamelala. Alafu uzuri ni ndugu zenu. Asilimia 99 ya kanisa la Orkesmeti ni Wapare. Asilimia hiyo hiyo kule Landanai ni Wapare. Ukienda Ndonyo ni Wapare. Njooni muambie kwa nini mmesahau dini ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuwapa pongezi, lakini pia ninaomba niwape wajibu, mkizingatia kwamba tuko kwenye kanda moja. Alafu kiongozi wetu ni Pastor Eskia, ndiye anayetusimamia. Kwa hiyo ninawasihi na kuwaalika mje Simanjiro. Hata wale mlioko mnanifuata Rombo, karibuni Simanjiro. Bwana Yesu asifiwe. Kazi kule ipo. Unabadilisha tu kodi ya namna ya kuhubiri. Kwa Wamasai ukiingia unatakiwa uanze kuhubiri habari za ng'ombe ng'ombe na Isaka kule na Ibrahimu, imeenda. Lakini kwa upande wa ule upande wa pili, unabii ambao ndio unakwenda kufundisha katika wiki hii. Sasa jana nikasema wakati wote ambao Israeli amekuwa akitembea, alikuwa akitembea kwa kufuata mafunuo ya Mungu kama yalivyotabiriwa na manabii, alafu yakatokea. Na nilisema jambo moja, kuanzia kule kwa Adamu alivyotenda dhambi, Mungu alimuita akamwambia, sasa Adamu, umeungana na shetani, toka huko. Na hilo neno ukilitafuta katika hizi lugha za zamani, neno kanisa lilianzia hapo, eklesia. Eklesia ni neno la Kiyunani, lakini nasema watu walioitwa. Na unaitwa kutoka kwa shetani uje kwa nani? Kwa Mungu. Ndio maana Adamu alipoitwa akamwacha shetani akaja kwa Mungu, kanisa la kwanza, familia. Nuhu alipoitwa aachane na uovu na akakubali, Mungu akamtengenezea wokovu kupitia safina, alikubali kuitwa kanisa. Nyumba ya Nuhu ikawa kanisa, watu ambao wamekubali kabisa kumfuata Mungu. Lakini Abrahamu alipoitwa tena ndio ameambiwa kabisa toka kwa watu wa kwenu. Alipoitwa akakubali eklesia, kanisa, akaitwa na Mungu akaanza kujinadi, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Na nikasema wakati Mungu anawaita kina Ibrahimu, shetani naye anatengeneza timu yake. Ni kweli alipoteza kabisa wakati wa gharika, lakini baada ya gharika alipofanikiwa kumpata Nuhu, alipolima na kutengeneza pombe, hapo ndio changamoto ilikoanzia. Ni kweli wale watoto wake wawili Shem na Yafet walikwenda vizuri. Ham akauona uchi wa baba yake, na matokeo yake hakulaaniwa Ham, alienda kulaaniwa Kanaani. Na nawaambiaga watu siku zote, msiseme kwamba Waafrika walilaaniwa. Hapana, aliyelaaniwa ni Kanaani. Fuatilia Kanaani iko wapi. Na aliambiwa kwamba Kanaani atakuwa mtumwa wa ndugu zake. Alikuwaje mtumwa wa ndugu zake? Shem alikwenda huko alikokwenda, ambaye baadaye ndio anakuja kutengeneza taifa la Israeli lililokuwa linarudi sasa. Lilivyorudi lilienda wapi? Lilienda kuwafuta Wakanaani, alafu wao wakaenda kukaa kwenye kazi ambayo Wakanaani walifanya. Na ndio maana laana inasema Kanaani atakuwa mtumwa kwa ndugu zake namna gani kabisa. Lakini shetani bado aliendelea kutrace kwenye hii familia Ya Hamu, na kupitia mtoto mmoja wa Kushi aliyekuwa anaitwa Nimrodi, kama tulivyojifunza kwenye lesson zilizopita, Nimrodi ndio akawa mwanzilishi wa machafu yote unayoona duniani leo. Kwa hiyo laini mbili zinatembea, laini ya kwanza ya Ibrahimu na laini ya pili ni hii ya Nimrodi ambaye ameichukua spirit ya Kaini ya kupingana na Mungu. Mungu akisema wamwabudu katika roho na kweli, huku anasema tutengeneze sanamu tuziabudu. Na hali kama hiyo ndio ilisafiri nao watu. Sasa hao wakawahi kustaarabika, hao ambao walikuwa wanatembea kwenye ile laini ya waasi, wakafika mahali wakaanza kutengeneza miungu ya kila taifa. Ndio maana unaambiwa kuna mungu wa Waamori, kuna mungu wa Wamisri, unaambiwa kuna miungu yote ilikuwepo hapo. Washami, Ramon alikuwa ni mungu wa Washami. Lakini ukiendelea kule Babeli kulikuwa kuna Marduk, wao walikuwa ni miungu. Kila taifa likawa na mungu, lakini Mungu wetu anatembea na hii familia, Mungu wa Isaka, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Yakobo. Alipofika kwa Yakobo akasema sasa nahitaji ku step mbele kidogo, niwe sehemu nyingine. Akasema na mimi natakiwa sasa niwe na taifa. Mungu alipo step kwenye huu taifa sasa, akaitwa Mungu wa taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Alivyoitwa Mungu wa taifa la Israeli, sasa anapaswa kuwa Mungu wa mataifa, Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na anakutegemea wewe ukamtangaze yeye kama Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Na ndiyo kisa akaanza na kule Misri, ambako by then ilikuwa ndio taifa lililoelimika na Wamisri wanaringia kiburi cha elimu na nguvu yao. Akawapeleka Israeli wakiwa duni, watumwa, lakini akawatoa mle wakiwa watu walioneemeka kutoka pale Goshen. Maana yake ni nini? Akikupeleka ukiwa na nguvu utasema ni nguvu zako, lakini Mungu siku zote alikuwa anawapeleka hawa jamaa wakiwa duni ili yeye akatukuzwe kupitia wao. Na sasa alivyopeleka Misri, akatoka kule akaiadhibu. Wakati Israeli anatolewa kule Misri baada ya ile miaka 400, wakaadhibiwa miungu wote wa Misri. Jua ambalo walikuwa wakiliabudu kama Mungu mwenye nguvu likatiwa giza. Mwezi uliokuwa ukiabudiwa ukatiwa giza. Vyura waliokuwa wakiabudiwa kama miungu wakafa. Mto Naili uliokuwa unategemewa nao wa Misri kama uhai wa kuwapa maji ukawa damu. Kwa hiyo matumaini yao yote Mungu akayaua na akamsimamisha Israeli akiwa kidedea anaondoka. Shida ni kwamba kuna wakati tunasahau Mungu alikotutoa, ndio maana yanatupata.